Wakazi wa vijiji vya Mseta, Mseta Bondeni na Mangweta wilayani Kongwa mkoani Dodoma wamepunguza magonjwa ya mlipuko kwa zaidi ya asilimia 90 kutokana na elimu walioipata ya usafi wa mazingira. Aidha, imeelezwa kuwa elimu hiyo inawafikia wakazi zaidi ya 800,000 ambao wanatumia vyoo bora sambamba na kuwafikia watu 900,000 wanaonawa mikono kwa kutumia maji na sabuni katika nyakati muhimu. Brian Moses anayo taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Kutokana na hali ya uchafu wa mazingira iliyosababishwa na wananchi kujisaidia hovyo kwa kutokuwa na vyoo bora hapo awali, baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo wanasema kampeni ya usafi wa mazingira na ujenzi wa vyoo bora imeleta matokeo chanya katika maeneo yao. Wanayasema hayo wakati wa kilele cha kampeni hiyo iliyofanyika katika kijiji cha Mseta, kijiji ambacho kiliibuka kinara wa usafi na mazingira.
Watu waliishi kiholela tu, lakini kwa sasa inatia changamoto kubwa sana, maana hata vyoo ambavyo vilikuwa vinaonekana mjini sasa viko hapa.
Mazingira yalikuwa hatarishi ambayo yalikuwa hayaridhishi kabisa, ikiambatana na magonjwa ya mlipuko yalikuwa zaidi.
Na mpaka sasa ninauhakika kwamba ni kwa usafi, hata tukiamba tunaongoza ni halali kabisa.
Nyanzobe Marimi ni mkurugenzi wa mradi wa usafi wa mazingira Tanzania UMATA, ambao ndio wasimamizi wa mradi huo. Akaeleza baadhi ya kazi walioifanya katika kipindi chote cha utekelezaji.
Kazi ya kwanza tuliyofanya ni uhamasishaji jamii kubadili tabia na kuacha tabia ambazo ni hatarishi kwa afya na kufata tabia bora. Katika eneo hili mradi umetoa mafunzo kwa viongozi wa vitongoji 13, viongozi wa vijiji vitatu na kata, na uhamasishaji huu umewajengea uwezo katika kusimamia vizuri shughuli za mradi katika maeneo yao husika.
Mkuu wa wilaya ya Kongwa Bituni Msangi akawataka wananchi hao kutii sheria bila shuruti.
Kila mmoja, kila mwananchi awe ni balozi wa kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa safi. Unapomwona mwenzako anatupa taka, hapo hapo mwambie aondoe uchafu wake na endelea kumwelimisha. Kwa hiyo kila mmoja awe ni balozi. Jamii na viongozi mshirikiane kuhakikisha yeyote atakaye haribu mpango huu anashughulikiwa kikamilifu kwa mujibu wa sheria za afya tulizo nazo. Ndugu watendaji, mnajua kabisa zipo sheria za afya. Kwa hiyo yeyote atakayekiuka taratibu hizi achukuliwe hatua kama sheria inavyosema.
Mradi wa UMATA unatekelezwa katika wilaya tatu za mkoa wa Dodoma, Kongwa, Bahi na Chamwino, ambapo unalenga kuwafikia watu milioni 1 wanaoishi katika mazingira safi. Brian Moses, Star TV, Dodoma.